Asante sana mzee, asante sana.
Leo unatimiza miaka mingapi?
Leo natimiza miaka 30 mzee.
Safi sana. Na unaweza ukashare na sisi kitu gani ambacho kimekusukuma leo kuja kusherehekea birthday yako na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na isiwe labda mazingira mengine?
Kwa sababu miaka mingi huwa tunasherehekea wenyewe, tunafanya party na nini, kwa siku moja moja sio mbaya kukumbuka kuna watu hawana kitu. Umeona bwana, kwa mbaya pia kurudisha fadhila kwa jamii ama vipi bwana, ndio maana nikaona nije kushare chakula cha mchana na watu mtaani na nini na vitu kama hivyo mzee.
Okay. Uliwahi kupitia kwenye mazingira kama haya, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira haya?
Hapana, sikuwahi kupitia, lakini kwenye vituo vingi vya sanaa nilivyowahi kupita, wengi wao ni walikuwa watoto wa mtaani. Kwa ni watu ambao nimepitia kwenye mihangaiko yangu, nimepitia nao yani. Yeah.
Unapenda sana watoto eh?
Sana sana.
Una mpango labda kuongeza watoto na nini?
Ya inshallah Mwenyezi Mungu akileta kheri, tunaongeza watoto.
Okay.
Sasa ni wawili watatu? Wawili watatu.
Watoto wako wawili, lakini nafikiri mwingine anaweza kaja muda wowote. So unajua I got the power, I'm a black man bro.
How do you maintain watoto wako na mama zao? Mama zao ni tofauti. How do you maintain kuwalea watoto wako watatu?
Nawalea kila mtu kwa wakati wake, kwa sababu kama ulivyosema kila mtu ana mama yake, kwa hiyo na kila mtu ana wakati wake. Anapokuja mtu baba, mtu unatakiwa kufanya kitu fulani, baba anatimiza. Bwana, mtoto wako anatakiwa kitu fulani, baba anatimiza. Yani hakuna kinachoshindikana.
Kuna ile jealousy inakuaga kwa watoto. Wazazi wanakuaga na jealousy. Wewe hujawahi kuwa na jealousy yoyote kwa labda mpenzi mpya wa mpenzi wako akimfanyia kitu mtoto wako?
Hapana, sijawahi kuwa na jealous nao. Mimi nafikiri huko walipo wanakuwa na furaha na amani na imani mtoto wangu yuko salama huko pia alipo, kwa hiyo sijawahi kuwa na jealous nao kabisa.
Ulitamani kusherehekea birthday yako na watoto wako siku ya leo?
Nilitamani pia, lakini leo wako shule. Si unajua vitu fulani hivi vinapenda shule. Mtoto ukipiga simu, baba nenda shule. Nakuwa una cha kufanya, sio kwa sababu hujasoma ni asiende shule.
Okay. Kuki amekupigia simu labda kukuwish kupitia simu ya mama yake?
Yeah. Kuki ana simu yeye mwenyewe. Yeah, alinipigia nikaongea naye.
Tayari?
Yeah, Kuki ana simu siku nyingi alafu. Kuki ana simu siku nyingi.
Okay.
Yep.
Okay. Hapo kwenye simu sasa.
Mm.
Alishai kukupigia simu siku yoyote akakwambia bwana baba mimi nina shida hii, alafu anakupigia simu kwa kuhofia labda mama asijue kile kitu, labda she's crying or something?
Hapana, hajawahi kufanya hivyo. Kuki mara nyingi nikiongea naye wewe ndo anasema ongea na mama, mimi ndo huwa sitaki kuongea na mama. Lakini Kuki mara nyingi niko na mama, ongea na mama, mimi nakuwa basi mimi shida yangu ilikuwa ni wewe. Yep.
Wewe kwa nini hutaki kuongea na mama? Na mnamleaje mtoto wenu kama hutaki kuongea na mama?
Mimi na swali nalirudia tena hili. Mtoto tunamlelea kwenye malezi inapohitajika, yaani huduma yangu inapohitajika kwa mtoto huwa inapatikana haraka ipasavyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye hili ambalo pia linaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii.
Samani, samani, samani.
By the way, tumeona upande mwingine kwa maana kwamba Ruby amethibitisha kwamba ni mjamzito na amethibitisha kwamba wewe ni mwanaume ambaye pia kwa namna moja ama nyingine una vigezo vyote vya kuwa naye.
Yep.
Pengine labda unaweza ukatuambia sisi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mahusiano yako wewe na Ruby.
Kwenye upande wangu mimi na Ruby tuendelee kuwa na subira. Na mengi yatakuja. Huu ni mwanzo tu, yani kwenye movie ni trailer, yani kwa bado hatujaanza, yani huu ni mwanzo wake.
Okay.
Yes.
Ushikaji wenu labda ama uhusiano wenu ulianza lini?
Tuna muda mrefu, huu ni mwaka wa pili kama sikosei. Yeah, ni mwaka wa pili.
Na ilikuwa kimya kimya. Kwa nini mmeficha kiasi hicho?
Ilikuwa hiyo birthday ndio siku ya kuwatambulisha rasmi.
Na meeting point yenu ilikuwa wapi?
Yeah.
What do you first guys met?
Siku nyingi sana mimi na yule dada tunajuana. So unajua yeye ni singer, mimi ni best dancer. Kwa tushakutana mara nyingi kwenye stage tofauti, kwenye event tofauti. Huwa tuna mawasiliano na muda mrefu kidogo.
Okay.
Haikuwa kwa ajili ya kisasi.
Hamna, tuna kisasi sisi, sio kina Osama.
Because ni comment nyingi sana watu wanasema imekuwa kama barter trade fulani kama mnalipize.
Switching.
Eh.
Miaka miwili haiwezi kuwa kisasi hiyo. Tuna miaka miwili sasa, sio kisasi hicho.
Kusa na Auntie walitambulishana siku ya 40. Wewe na Ruby mmeamua kutambulishana siku ya birthday yako.
Yes.
I want to know mapenzi yenu. Wewe unapenda nini kwa Ruby? What do you love from her?
Oh.
Different kuimba.
Napenda yeye kama yeye alivyo, slim fit, yani kidada fulani kidogodogo, naweza nikakibeba nikakiweka begani, naweza nikamweka kichwani. Napenda tu yeye vile alivyo. Hivyo vitu vingine tuviachie, sio vizuri kuviongea ongea hadharani.
Watu wanasema hii ni kama drama fulani ambayo mnaionyesha, labda kuna kitu kinakuja, labda una prove wrong vipi mashabiki ambao pia wanahisi kwamba hii kama ni drama fulani ambayo mnatengeneza kitu fulani kwenye kupitia kamera zetu.
Hapana, sio.
Sema chochote kuhusiana na Ruby.
Mimi siwezi kufanya drama, I'm too famous. I'm the best dancer.
Siwezi kufanya drama. Anayefanya drama ni mtu anayetaka kuwa kitu fulani, labda anataka umaarufu na nini. Walipofikia mimi sio kufanya drama tena. Yaani ni shapitiliza.
Iyobo, okay, Iyobo, ni kitu gani ambacho unakijutia kwenye mahusiano yako ya zamani na Aunty Ezekiel?
Nafikiri nishasahau kila kitu, nipo kwenye penzi jipya, na unajua ukishakuwa na penzi jipya unasahau maumivu yote yalikuwahi kutokea. So nafikiri nimesahau, labda mkinipa muda nitawajibu hiyo.
Lakini kwenye caption yako ulionyesha kwamba unajutia kitu fulani ambao
Kusa,
Kwenye nini hiyo?
umeiposti kwenye Instagram yako, uliandika nilikuwa wapi mimi mpumbavu. Kwa hiyo maybe kuna kitu ambacho ulikuwa ume miss na umeona kabisa kwenye mahusiano mapya kuna kitu kimeongezeka. Hebu tuweke wazi.
Nilikuwa wapi yani nimeona hasa muda wote nilikuwa wapi kufanywa mahaba kama yale, nilikuwa nayakosa hapa katikati ya mwanamke wa mtu huyo usimtaje.
Kwa hiyo kwa kulikuwa kuna mahaba.
Lakini pia na nukuu, uliwahi kusema kwamba Aunty Ezekiel hata azunguke vipi, ahangaike vipi, Mama Kuki atabaki kuwa kwako. Sasa hivi yupo na Kusa, wewe uko na Ruby. Kwako inakaaje?
No comment bro. Niko na Ruby, siongelee vitu ambazo mtu hayupo.
okay. Ruby Kusa alikuwa anamuoffer Ruby kuandika kwenye nyimbo na tulikuwa tunaona okay, Ruby she's doing better, amenyanyuka, anaendelea kuimba tena kama zamani, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimebadilika.
Okay.
Suddenly baada ya wao kuachana, utoaji wa ngoma wa Ruby ukabadilika, sio bumper to bumper kama otherwise alivyokuwa na Kusa, akawa anatoa ngoma kwa ku nadra sana. This time what are you offering her to, I mean, what are you offering you to Ruby? Unamuoffer nini yeye kama mpenzi wako nje ya hicho mapenzi, pesa, sijui nini, unamuofa nini kama Kusa labda alikuwa anamuofa nyimbo,
I mean kwenye kazi, kwenye career yake.
career yake?
Mwanzo nimesema huu ni mwanzo ndo tunaanza, vingi vitakuja. Yaani nyie kuweni wapenzi watazamaji kwenye hili. Yaani mimi niko hapo, usijali, niko nyuma yake, vyote vitakuwa sawa.
Watu wanasema Ruby ni mwanamke ambaye pia ni mkorofi sana, na chanzo kikubwa cha kugombana Ruby na Kusa ni ukorofi wa Ruby. Do you think kwako wewe Mose uta maintain vipi mahusiano yako wewe na Ruby? Mwisho wa siku tutakuja kuona labda mmegombana na vitu kama hivyo.
Hawezi kuwa mkorofi kwangu, wewe unamuona kwangu akiwa anakaa kama mtoto fulani hivi, yani hawezi kufanya chochote. Hawezi kuwa mkorofi kwangu.
Hapo nyuma kuvunjika kwa penzi la Ruby na Kusa ilikuwa inasemekana ni Diamond Platnumz ama chanzo ni WCB, kwamba ilibidi wafanye kazi lakini mkaenda otherwise. Mtu ambaye alikuwa anahusishwa ni Diamond. Je, yeah, was it not Diamond, was it you ambaye ulisababisha Kusa na Ruby kuachana?
Hapana, na sidhani kama Diamond Platnumz anahusika na chochote hapo. Labda ni mwanaume mwenyewe tu hakuwa hajiamini kwenye bidhaa zake za nyumbani.
So you were the one ambaye ulikuwa unatajwa na sio Diamond, na yeye akaamua kulipiza kwa kwenda kudate na Mama Kuki
Mimi nimeanzana naye mwaka jana. Hiyo story ya mwaka gani?
suddenly baada ya kuachana. Wow.
Kama kuna miaka mingi nyuma kidogo hapo. Mimi tumeanzana mwaka jana, sidhani kama nilikuwepo hapo. Mimi sikuwepo. Baadaye kidogo ndo nilitokea.
Hebu tuthibitishe hili ambalo ameongea Ruby. Ni kweli ni mjamzito?
Kuwa mpenzi mtazamaji, tumbo aliendi nyuma linaenda mbele, utaliona mboya au vipi?
Mose, wewe ni mwanafamilia wa WCB na tunafahamu uko karibu na CEO na ni moja kati ya mission nyingi ambazo zinaendelea WCB unazifahamu. Tuweke wazi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Kenny na WCB.
WCB.
Kenny na WCB.
Kenny na WCB.
Kwa nini hatuoni videos
Director Kenny na WCB.
Na amefuta pale Zoom Extra.
za Kenny?
Kafuta kwenye bio pale.
Hajashare kitu chochote, ngoma ya hiyo imetoka, hajashare na si kawaida yake.
Ndio.
Tuweke wazi.
Mbele ya macho yako ni Moses Peter Iyobo, the most famous dancer. Ili swali ibidi umtafute Kenny umuulize. Au unaionaje hiyo?
Na ndio maana nikaanza kusema wewe ni mwanafamilia wa WCB. Vingi unavijua kuhusiana na WCB.
Mimi ni WCB.
Pengine unahisi
Umeona neno la WCB? Ni mimi.
Tufungulie kodi hiyo bwana.
Umeona?
yeah.
Neno WCB ni mimi. Kwa ukimpata Kenny mza, kwa nini umetoa Zoom? Kwa nini umetoa nini? Kenny atakuelewesha vizuri. Naweza nisijue chochote. Wala naweza nisijue walikutana wapi na Diamond mpaka akaanza kufanya kazi. Si unajua? Yeah.
Ila hawako sawa lakini.
Wako sawa.
Sawa, tumekuona.
Kwenye spotlight ya muziki sasa hivi yupo Diamond Platnumz na Alikiba. Number 1 on trending ipo hiyo, lakini pia number 2 yuko Jilas. Story ni nyingi sana kwamba wawili hao sasa hivi wamerudi kwenye muziki na wanasema kwamba Alikiba safari hii ameboost views, ametumia maroboti. Mose Iyobo, wewe kama mmoja kati ya mafans wa muziki lakini pia upo kwenye entertainment, hili umelionaje?
Mimi sio fans, mimi ni dancer wa Diamond Platnumz, tungedeal na Diamond. Alikiba tumtoe kidogo.
Tuseme leo hii Kiba akaongeza dau na akakupa contract labda ya miaka mingi kidogo, ikawa ni payment kubwa kulikana tofauti na Diamond anayokulipa.
Ndio.
Do you switch kwenda kudance kwa mtu mwingine? Definitely not Kiba, any singer.
Uonge kwa mimi ungekubali utoke kwa Simba sasa hivi ukacheze kwa mtu mwingine. Msanii ana Rolls Royce, msanii kila siku anasafiri, msanii ana private jet. Wewe ungekubali?
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.